Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa NIYAKO TV, mambo vipi mwanamichezo, karibu sana. Dakika 90 zimetamatika, ni pale Guantanamo katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. CAF Champions League, Young Africans dhidi ya Al Ahly leo imetoka ama mechi imemalizika kwa sare goli 1-1. Tupo na mchambuzi Charles, tutakazungumza naye mechi ametazama vipi, pengine alitarajia hichi kukiona, lakini hapo awali alisema kwamba analiona goli moja, lakini isivyokuwa bahati imekumeza kupatikana sare. Karibu sana. Mimi official Moto Msanoaji, behind the camera yupo director Alpha. Bwana mchambuzi Charles, dakika 90 zimetamatika bwana, New Amaan Complex Zanzibar, sare 1-1, lakini awali tulizungumza ukasema unaliona goli moja, pengine ulitarajia kwa hichi ambacho kimetokea?
Yeah, naweza nikasema hivyo kwa sababu nilisema moments ndio zitaamua huu mchezo. Yeah, na unafikiri moments ambazo ni chache kwa kila timu ndizo ndo zimeweka naweza nikasema usawa wa kugawana alama kwenye huu mchezo. Ukiangalia kwa asilimia kubwa Ahly ni kama walikuja kutafuta kile ambacho wamekipata. Na hata the way ukiwaangalia golini kwa Young Africans wamefika mara chache sana, lakini the way ambavyo impact walioipata naweza nikasema ni pongezi kwao, kwa sababu timu za ukanda wa Afrika Kaskazini UNAF wanakuja kwenye viwanja vya ugenini kama kwenye hatua ya makundi ni kutafuta walau alama moja, ikitokea kushinda it's well and good kama nilivyosema hapo awali, lakini kwa Young Africans huu bado ni mtego au naweza nikasema ni changamoto kwa upande wao, kwa sababu ni mwaka wa 12 hawajamfunga National Ahly katika
Anasema anayemweza ni mmoja tu, Simba Sports Club.
Inawezekana akiwa kwenye prime yake ya Simba alifanya vizuri sana, na japokuwa kwenye mechi za mtoano alifungwa na ile mechi ya AFL, lakini nazungumzia zile mechi za group stage ambapo wamekutana. Kwa hiyo walifanya vizuri, ila kwa Young Africans bado wanaweza wakafanya kitu cha ziada zaidi, lakini wajue kwamba ligi haijaisha na mechi haijaisha, kwa hiyo wajipange kwenye michezo inayofuata.
Sawa, tukizungumzia performance ya mtu mmoja mmoja, tumwangalie Mohamed Damaro leo amecheza vizuri sana katika eneo la katikati. Tumzungumzie kwa uchache, umemwonaje leo?
Cheza vizuri. Cheza vizuri hasa akiwa na mpira mguuni, mimi ndio kitu ambacho nilichopenda. Lakini kwenye kuzuia kidogo ni kama kulikuwa na changamoto, kwa sababu Aliou Dieng ni kama alikuwa anatoa darasa ni namna gani ya kuzuia, one among the best midfield in our continent. Yeah.
Pengine mazingira ya magoli yalivyotengenezwa kwa timu zote mbili, pengine Young Africans goli la kwanza linafungwa ni kama uzembe wa mabeki wamekaa kabisa wanaangaliana, pengine kuna cha kurekebisha zaidi katika mechi zilizobaki.
Goli ambalo wamefunga National Ahly. Yeah, inaweza kusema hivyo, lakini ni part and parcel ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu unafanya makosa unaadhibiwa, na amenufaika na kosa ambalo Shadrack Boka pamoja na mchezaji mwenzie ambalo lilifanya kushindwa kuokoa ule mpira na Aliou Dieng kusawazisha yale makosa. Ni the same case kama ilivyokuwa kwenye goli la Young Africans, Aliou Dieng kushindwa kuokoa ule mpira vizuri, Ibrahim Abdullah Bacca akafunga goli. Kwa hiyo unaona the way ambavyo ni kama tu imekuwa 50-50. Yeah.
Man of the match
For me, Aliou Dieng. Yeah. Yeah.
nini Aliou Dieng?
The way ambavyo fanya kazi kubwa sana kiwanjani. Fanya kazi kubwa sana kiwanjani, the way ambavyo amehakikisha National Ahly hawafikiki kiurahisi golini kwao. Angalia ile mianya ambayo National Ahly walikuwa wakiiziba, lakini ukiangalia Young Africans kupita katikati hasa kwa kipindi cha kwanza ilikuwa ni changamoto kwa upande wao. Yote ni kwa sababu ya Aliou Dieng kucheza kama kiungo wa chini. Anatoka Marwan Hatia, ni kama nguvu kidogo ilikuwa imepungua kwa upande wao, lakini anazidi kuongezewa nguvu Aliou Dieng kwamba tunakuboreshea wewe, kwamba wewe ndiye tunayekutegemea, wewe ndiye mtaji wetu mkuu hapo katikati mwa kiwanja. Kwa hiyo it means kwangu mimi Aliou Dieng naweza nikasema ni man of the match. Yeah.
Vipi sasa baada ya sare hii, pengine mwanya unauona asilimia ngapi Young Africans katika kwenda hatua inayofuata robo finali?
60% kwa Young Africans kufuzu hatua inayofuata. Na hapo awali nilisema hii mechi ambayo ndio inaenda kutoa mtazamo wa kufuzu kuelekea hatua inayofuata. Kama Ahly akishinda atakuwa amejihakikishia moja kwa moja, lakini kama Young Africans akishinda anakuwa na yeye anajiongezea au anajihakikishia kwamba ninaweza nikafuzu kama nafasi ya pili.